Umekuwa ni mtu ambaye unawakopesha watu pesa, kwa bahati mbaya sana umekuwa na wakati mgumu sana wa kulipwa. Watu wengi ambao umewakopesha au umewaazimisha pesa, mwanzoni walikuja vizuri, lakini kwenye wakati wa kulipa wamekuwa ni watu maadui kwako. Wakati wa kuwakopesha walikuwa ni watu ambao wanakuwa karibu na wewe. Umekuwa na wakati mgumu sana, unatamani kulipwa haki yako, lakini haki yako imekuwa ngumu kupatikana. Na mwingine, kuna mahali ulifanya kazi, unaenda kudai haki zako, mpaka leo hujazipata. Sasa mtumishi wa Mungu, nimekuwa kwenye wakati mgumu sana, natamani kuyafurahia maisha yangu, lakini nashindwa kuyafurahia kwa sababu haki yangu ipo nje, pesa yangu nyingi iko nje, watu hawataki kunilipa. Ni maombi yangu mbele za Mungu uweze kukumbukwa na kulipwa haki yako. Adui anaweza kukuvika vazi la kuwa kawaida, yaani watu wanakuchukulia kawaida, wanaona hata wasipokulipa nini kitatokea. Na wakati mwingine adui anaweza kukuvika vazi la uharibifu, ukawa katika ulimwengu wa roho unaonekana mtu ambaye hustahili kulipwa, hustahili kupewa haki yako. Mtu akitaka kukulipa anaweza kapanga kabisa kulipa, lakini kuna roho inakuja kumwambia usimlipe, fanyia kitu fulani. Kwa unajikuta ni mtu ambaye unadai mahali mbalimbali, unadai sehemu mbalimbali, lakini haulipwi. Maombi yangu leo, Mungu ainue thamani yako. Mtu yeyote akikufikiria apate utiisho wako. Yule adui ambaye ameondoa utiisho wako na kukuonyesha kwamba ni wa kawaida na kufanya kuwa kawaida kwenye fikra na kwenye fahamu za watu, leo katika jina la Yesu na kuombea ukafunguliwe. Najua hili pito linatesa watu wengi, pengine ni wewe umekuwa kwenye hili pito kwa muda mrefu, unawadai watu wengi, watu wengi unawadai, na mwingine umekuwa ni mwepesi wa kuwazimisha watu. Hata kama kuna mtu amekuja kukulilia shida, unaamini na uko tayari wewe usifanyie kitu chako cha maana ukampatia yeye. Vitu vyako vingi vimenyamazishwa kwa ajili ya pesa ambazo umewazimisha watu. Vitu vyako vingi umevisitisha kwa ajili ya watu ambao walikuja na kulia shida, nawe ukaguswa ndani ya moyo wako ukawasaidia. Ni maombi yangu sasa Mungu akusaidie. Ikiwa unaamini na uko kwenye pito hili, unaweza ukainua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amekuwa kwenye pito la ukame wa kiuchumi, la ukame wa kimaisha. Kuna mahali anadai haki yake, kuna watu wanawadai haki yake, lakini watu wale wamekuwa wakimzungusha, wakimpa kalenda ya kila itwapo leo. Leo kupitia jina la Yesu nimesimama mahali hapa, natamka kama mtumishi wa Bwana, natabiri kama mtumishi wa Mungu, naita malaika katika ulimwengu wa roho waende huko kwa maadui, kwa watu wanaowadai, kwa mtu ambaye unamdai haki yako, akawaondolee amani. Yeyote ambaye unamdai mahali popote ambapo unadai, huyo mtu akaondolewa amani mpaka amekulipa haki yako. Naita malaika sasa, natamka kama mtumishi wa Bwana, najiconnect na wewe mahali ulipo, kama ulivyoinua mkono wako, nami nakuinua mbele za Bwana. Bwana akutane na wewe, Bwana akusaidie, Bwana aende kwa maadui, aende kwa hao wadeni wako ambao unawadai. Umekuwa kwenye pito la madeni, umekuwa kwenye pito la watu unawadai, lakini hawakulipi. Na kutamkia kwa jina la Yesu, hicho kifungo kikatike, hicho kifungo kikuachie, hicho kifungo kiondoke katika jina la Yesu. Naipandisha thamani yako, naiongeza thamani yako, thamani yako ikapande, thamani yako ikapande. Yoyote ambaye ana jina lako, yoyote ambaye ana kumbukumbu ya jina lako, akakutafute, akakutafute. Naondoa kila ukame, naondoa kila uzito, ukuachie kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo, naita nafasi yako, naita kibali chako, naita kukumbukwa, naita kulipwa haki yako katika jina la Yesu. Pokea wepesi kwa damu ya Yesu, pokea wepesi kwa jina la Yesu, na kutamkia ufungulivu, na kutamkia ufungulivu. Mungu akusaidie ukalipwe haki yako, ukalipwe haki yako, haki yako isitulie mahali popote ambapo nawadai watu. Naomba Mungu akusaidie, malaika waende huko wakafanya haki yako isitulie mpaka umelipwa, mpaka umelipwa. Naita fedha yako, naita kitu chako, naita haki yako ikakurudie kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo uliwakopesha, uliwaazima, ulifanya kazi, mlikubaliana kwa mkataba fulani ukasaulika, ukienda kudai na kupiga simu, waliokuwa na kukimbia wakaguswe, wakakulipe haki yako katika jina la Yesu. Kwenye fahamu zao jina lako likatembee, kwenye fahamu zao kumbukumbu ya jina lako ikazunguke, na kutamkia kama mtumishi wa Bwana na kutabilia ukalipe haki yako. Najua na mahitaji mengi, najua kupitia hiyo kuna vitu vingi vimekwama. Mungu akawaguse huko aliko, Mungu akawaguse huko aliko, wale wadeni unaowadai wakakulipe haki zako, wakakulipe haki zako. Roho ya kucheleweshwa naiondoa, roho ya kuzuiliwa naiondoa, roho ya kuzungushwa, toka we pepo, toka we pepo unayefanya mtu huyu asionekane wa thamani, unayefanya mtu huyu anapotaka kudai haki, wale watu wanakuwa na mambo mengi, hawaoni uthamani wake, hawaoni utisho wake. Kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu na kufungua, naondoa hicho kifungo, naondoa hiyo roho ya uharibifu, roho ya umasikini, roho ya ukame. Toka pepo la ukame. Yoyote unayemdai, yeyote unayemdai akulipe haki zako. Namuita katika ulimwengu wa roho, namuita katika ulimwengu wa roho, namuita katika ulimwengu wa roho. Njoo mlipe mtu haki zake, mlipe mtu haki zake katika jina la Yesu.
Mungu akawape wepesi kwenye mambo yao, wakulipe haki zako, mipenyo ya kifedha, mipenyo ya kimaisha ifunguke, na roho ya madeni ambayo inakufuatilia na wewe na iondoa kwa jina la Yesu, na kutamkia wepesi. Mungu akusaidie, pesa ikakae kwenye mikono yako, na iombea mikono yako hiyo, na ifungua, na ibariki mikono yako, mikono yako ikapokee, mikono yako ikapokee, mikono yako ikapokee. Ninatamka neno la unabii kwako, mikono yako ikapokee na ikatunze uchumi, mikono yako ikapokee baraka, ikatunze baraka katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema iwe kwako kwa jina la Yesu, na kutabiria kwa mamlaka ya jina la Yesu, neema ya kulipwa haki zako iwe kwako kwa jina la Yesu. Kuzungushwa na kucheleweshwa kusiwe kwako. Mungu akupe wepesi kupitia jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa dawa na amekuwa tiba kwako. Usiache kuendelea kupokea vipindi vya kiroho yako maombi haya kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, lakini pia yako maombi haya kwa njia ya TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa, Maombi Tiba. Facebook andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Nina hakika Mungu atakufanyia muujiza. Pokea imani hii, pokea muujiza huu, ukalipwe haki zako kwa jina la Yesu, amen.